Asante sana Rais wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Samoei Ruto, Archbishop wetu, Archbishop Njuguna na Presiding Bishop. Sisi tuko hapa leo kupeleka risala za rambirambi na kupeana salamu za mwisho, za heri ya mwisho ya mzee Patrick. Antu ba Meru ibagwiritwe ni rais kwithirwa ari aja ambo nenjara iguru, kama umefurahi, mkono juu, mkono juu. Rais, sisi tunakushukuru sababu moja tu ya upendo ile uko nayo na watu wetu wa Meru. Juzi tu ulikuwa hapa Igembe Central ukafanya maajabu ya historia na dunia ya Meru ikatetemeka. Leo tena hii less than 3 weeks tena umekuja hapa kuungana na sisi. Not that you have nothing to do, His Excellency, but it is because of the love that you have for this community ya Wameru. Na sisi vile tunaitwa Wameru, tunajua mtu akitutendea mema na sisi tunatenda mema zaidi. Kwa hivyo wewe usikuwe na wasiwasi, ila tu ile kitu nitaomba nikiwa hapa leo ni kuambia Wakenya fulani fulani waheshimu rais wetu. Si ni kweli? Kuna viongozi wameona wakileta matusi kwa rais ati ndio wanasikizwa. Wengine hata tuko nao kwa Senate, vijana wadogo, lakini saa ile wanatusi rais wanaona ndio wanapata bonga points. Niwaambie hapa Meru, si zile heshima tunakuwa na viongozi wetu sana sana. Kama kuna kiongozi anatukana rais, the president is the symbol of national unity. Si ni kweli namna hiyo? Kama hupendi mtu anaitwa Dr. William Samoei Ruto, heshimu ofisi ile inaitwa presidency, ofisi ya Dr. William Samoei Ruto ile anashikilia kwa niaba ya Wakenya wote. Kwa hivyo if you want to insult William Ruto, mngojee kwake kwa shamba yake nyumbani. Siku ile hayuko atamaliza kazi yake ile tumempea tukiwa Wakenya. Kana ate antu betu, si rais aheshimiwe? Si rais aheshimiwe? Rais, nataka kuambia Wakenya, kama kuna kiti mimi nimepiga hesabu, najua babangu alikuwa mchungaji na alinifunza kupiga hesabu kidogo. Nikipima hesabu rais, ile kiti tunahangaika nazo ni viti yetu tunakalia pande hii. Kiti ya rais ni vile Gen Z wanasema kiti ya rais sema imeenda. Kiti yako rais umepata. I want to assure you, na hata nimeomba usiku nimeona Mungu ananiambia. Lakini sasa sisi tunang'ang'ana na wewe, afadhali yako tupambane upate kwanza, sababu yako itashika sisi wote, hata wale watapata na wengine. Wewe ukipata yako rais, kila mtu atakuwa amefurahi, sababu umeona hata viongozi wengi wa Meru, vile wewe ni rais umechukua wengine wengi mpaka ukatupatia deputy president. Kabila ndogo ya Meru, Tharaka, nani angejua ingepata deputy president katika hii miaka hii tuko? Kwa hivyo tunakushukuru kwa kutupatia deputy president, na sisi tutakushikilia mkono mpaka mwisho. Sasa rais, mimi unajua mimi nachunga ugatuzi, na kusema ukweli, huyu jamaa nikiwa pale Senate, nikuambie gavana huyu ako hapa amekaa mwaka moja na nusu, lakini ile kazi nimeona akifanya, hata zile hesabu zinakuja kwa CPAC, CPIC, ameshinda wale wazee wamekaa two terms pale katika Senate. Na kwa hivyo rais, nataka nikuhakikishie huyu jamaa ameunganisha Wameru pia. Umekuja mara mingi hapa na ile kazi naona akifanya, mimi naweza kupatia leo 8 out of 10 kwa alama ya 8 of 10. Wengi wetu tulikuwa tunataka kukalia hii kiti mwaka huu wa 2027. Hasa mimi Kathuri Murungi nilikuwa nikalie hii kiti, nikuombee hii kiti yako, lakini nimeona wewe wakati tumetoa yule gavana alikuwa umeshikilia steering ya Meru vizuri, na nikaona mimi Kathuri, labda Mungu, wacha niachilie hiyo kiti, wewe endelea miaka ingine 5. Babu antu ba Igembe, munataka hii kiongozi aendelee ama munataka alale? Munataka aendelee ama munataka namna gani?
Sasa ninyi, wacha niwaulize swali ya mwisho rais, na nawauliza swali ya mwisho tu. Sasa ninyi ndio naona watu wa Igembe ndio wanadharau na kutukana huyu gavana wetu. Mtaheshimu gavana ama mtaheshimu huyu gavana wetu? Mimi nimetoka pande ile inaitwa Igembe, tukiona akina Kiraitu Murungi, akina Kimathi yako hapa, akina Bundi, sababu tulipata 5 years ya Kiraitu na tukapea Munya miaka 5. Sasa huyu bwana huyu amekalia mwaka moja na nusu, hata hii hajakalia vizuri na yote mbili, lakini naona bado vile. Mimi naomba Igembe, msidanganywe. Huyu bwana mpatieni miaka 5 ya uchaguzi, miaka 5 fresh ya uchaguzi, si ndio? Bokamunenkera kura yu bokamunenkera ibokwenda torimenti tumugwatera na Tigania yonthe ibogwetekeria. Sasa kama tumepea rais uongozi ya rais, sasa nani watafanya kazi na bwana rais kama sio Mutuma? Mnataka kumpelekea nani kama si Mutuma? Sababu tushapea rais kiti yake, si ni Mutuma? Si ni Mutuma? Hebu nione mkono kama nasema Mutuma ndiye atawezana na rais. Alafu tena niwaulize swali lingine. Kuna wengine naona hapa sio anaitwa akina nani, wale wataenda kuchunga ugatuzi huko Nairobi. Mutapea rais wale watu wa kulegalega ama ni Kathuri kiti ya Senator? Mutapea nani? Hebu nione mkono ya Kathuri, tutam tutam ya Kathuri. Kwa hivyo Mutuma ni tu tu, Kathuri tu tu, alafu kiongozi yetu wa taifa William Samoei Ruto tu. Hata mnuka kwa kitu useme tu tam ya rais, tu tam ya rais ndio hiyo. Asante sana, may God bless you. Bwana Taitumu, endelea kushikilia Igembe North. Mimi nimeona kazi yako vile tumefanya na wewe kuchunga mambo ya ng'ombe pale na nini, you are good leader. Na Bwana Taitumu, tunaomba rais, ile kambi zimewekwa pale ya AP, ile training ya polisi iwekwe permanently pale rais, sababu inazuia wale wakora wasikuja pande hii. Kwa hivyo pale tushikilie kabisa katika mambo ya security. Jambo lingine rais, sisi maprofessors wetu hapo wamefanya utafiti mkubwa wa mambo ya miraa na wameona miraa inatoa juice mzuri, miraa inatoa wine mzuri, hata tunaweza shinda South Africa kutengeneza wine tukipewa license ya miraa. Lakini KEBS wamekataa kutupatia permit ama certification ya juice na hiyo wine. Mimi nang'ang'ana pale Senate ndio niweke sheria ya kutoa miraa katika mambo ya drugs katika NACADA vile imeweka. Niko na bill pale tumepitisha second reading, lakini wanaume wengine wa North Eastern wamenikalia sana bwana rais. Kwa hivyo nataka tukirudi wewe nipangie pamoja na Harun ndio tuweze kupitisha hiyo sheria, ndio tuweze kutoa miraa katika hii category ya madawa ya kulevya, ndio tutengeneze juice, tutengeneze tea bags, tutengeneze wine ile mzuri na tupeleke UK na Netherlands kila mahali rais. Kwa hivyo tukiungana na huyu, sababu pia nimeona anang'ang'ana na pia kutengeneza mambo ya miraa hapa Meru, nafikiri kilimo yetu ya miraa itaendelea zaidi. Lakini ya mwisho rais, kuna kitu imefanyika pale Ministry of Agriculture. Najua ukiwa hapa afadhali nitete nikupee shinda zote za Meru. Sehemu nyingine ya Meru hapa tunakuza majani chai sana, lakini kuna regulations. Unajua regulations haileti kwako ndio uangalie kama hiyo regulation ni mzuri, sababu regulation inakuwa subsidiary legislation, inatoka kwa CS direct, inaletwa kwa committee inaitwa delegated legislation, alafu wanapitisha. Wakipitisha, CS ana gazeti hiyo sheria. Lakini saa hii wameotea kidogo, sababu rais wametuwekea kwa majani chai 0.8% levy kwa ile chai yote inauzwa nje, made tea ile yote inauzwa. Kwa hivyo wale wanunuzi saa hii wamehamia Burundi na Rwanda, wananunua chai ya Burundi na Rwanda. Chai yetu imekwama sana pale Mombasa, sababu wananunua kidogo just for branding na chai ya Rwanda na Burundi.
Because of the 0.8%. So Rais, tunaomba intervention yako kwa niaba ya wakulima wote wa majani chai. Tumefanya kazi mingi hapa ya two term na imeingiana vizuri vile umeona Rais, lakini hiyo penalty ya majani chai wameanza kunung'unika, na sasa kazi yetu inaanza tena kupata shida kidogo. Mzee Kiraitu anaelewa mambo ya chai ikiguzwa pande ile ya ile Imenti, pia iko Igembe South, Tigania East iko na majani chai mingi. Rais, hapo tunaomba yule ofisa wako ako hapo nyuma, naona ameandika vizuri, at least tuangalie hiyo sheria ya majani chai that 0.8% levy ili imewekwa. Asante sana Rais, tunakuomba utembee siku ingine na ingine, na may God bless you ukipambana na kazi yetu ya Kenya. Thank you very much.